Utauona ule mkono wa Yesu ukiwa unatiririka damu kwenye msumari. Kila mbao utakayoipiga mkono umenasa hapo. Wafanyabiashara tulionana nao Jumapili. Wangapi tulionana? Kama tulionana simama. Kama tulionana simama Jumapili. Mimi ninajua. Kama tulionana. Fanya hivi mtumishi, tulionana. Mtumishi, tulionana. Sasa leo nimekuja kichawi zaidi. Hii chupa hapa iko hapa ni kwa ajili ya mfanyabiashara yeyote. Nitahakikisha ndani ya miezi mitatu kuna kitu utafanya. Hebu sema na imeanza. Kuna mtu mmoja aliniambia nilinawa mikono hapa. Alipofika nyumbani siku ya kwanza Jumatatu kukawa na vita sana. Jumatano paka aliingia ndani ya blanketi akawa anakarua mikono tu. Walipambana kweli. Lakini paka haonekani. Ni mikono tu anasikia inachanu. Lakini kutoka amenawa hapa, biashara imebadilika, ime take over. Alikuwa anauza 15,000 mpaka 10,000, sasa anauza 70, 50, laki dukani kwake. Mtu huyo yuko wapi? Alinipigia simu. Mtu huyo yuko wapi? Alikaruliwa na mtu huyo yuko wapi? Hajafika. Yaani tendo kubwa, ameniambia nakuja kukuonyesha mapaka yalivyonikarua. Hajafika. Unajua hatuko serious na Mungu. Hatuko serious. Sasa yakirudi sasa itakuwaje? Mikono yako siku zote imefungwa. Nataka nikuambie toka Jumapili imeanza kufunguliwa. Leo tunapendelea wamama. Kuna mtu yuko ofisini, mwambie atoke ofisini kule. Yuko wapi? Jose yuko wapi? Kuna mtu Jose, sawa. Hakikisha ukae ofisini. Unakaa serious na kazi yako. Na nitahakikisha utamiliki hela. Na wewe utajulikana. Hata kama ulipigwa mpaka chini, kama unachoma mahindi, hiyo mikono yako nitatumia kukamata noti.
Yes.
Wangapi wananielewa? Nitapata matajiri humu ndani ambao ni wewe na mwenzako aliyeinua mikono sasa hivi. Humu ndani tukisema 100,000 ni kama mnagombania mpira wa kona. Wangapi wananielewa? Nataka wote ambao kuna mabadiliko toka tumeanza huduma ya moto wana mabadiliko. Nataka nikuambie nitapata matajiri. Sio hawa wamenunua magari. Hivi unajua kuna watu wamekuja hapa na miguu, saa hii wana magari wanapaki kwingine. Hayo magari nayavuta yote hapa, hata waende wapi. Ndio maana wengine wanasema ukitoka kwa Channel utapigika sana. Sio utapigika. Mimi najua. Mimi sishindi kwenye umbea, mimi nashinda mlimani. Tofautisha mtu anayeshinda mlimani na mtu anayeparanga umbea. Mwambie mwenzako tofautisha mtu anayeomba. Na bado mimi sijatosheka kama Elia. Unajua Elia aliomba baada ya kwenda kwa Ahabu akarizika, hakurudi kwenda kuomba. Yezebel kasichana karembo au kamama kalikokonda kakaanza kutuma sauti. Nataka nikwambie, hautaona mimi shetani ananifuata, ni mimi nitamfuata. Najiaminisha kwako milele na milele, hatawahi simama mbele yangu milele. Mwambie mwenzako hajawahi pigwa Mungu. Hajawahi fukuzwa.
Hajawahi otewa, hajawahi zungukwa Yesu. Yeye ndiye alizunguka watu. Hata kaa aweze kunizunguka. Jiulize kwa nini Yesu alikuwa anaenda mlimani. Na watu wengi hapa, wacha tu nikuambie maanguko yako ndio tuendelee. Maanguko yako, una share maono na watu. Haya, wacha nikuambie, maana wengine hawaja. Una share siri zako na watu. Una share kitu kilichoko moyoni kwako, na hichi kitu huwa watu hawashare. Usishare ujenzi wako na rafiki yako kujenga naye nyumba. Nyumba yako ni yako. Usishare kazi yako unayofanya watoto wako. Sema wale watu wapige makofi, maana wameshashare mpaka na ndugu. Hicho ni kitu cha ndani. Wacha nikwambie, mtu akikwambia umepatapataje kupona, mwambie ni kwa jina.
Amen.
Lakini ajui kuna siku ulienda ukashindwa kuamini. Kuna siku ulifeli. Kuna watu wengi wanakuja hapa saa ingine wanafeli kuamini. Hiyo usimwambie mtu. Mwambie kwa jina la Yesu nilipoamini mambo.
Amen.
Wacha nikuambie kitu, usishare watoto wako kupata kazi na marafiki. Wacha nikubembelezee hili swali, lakini litakuumiza sana. Hivi unajua wanaokuloga ni watu wako? Wanaokupiga break ni watu wako kabisa, marafiki zako. Walioshika tenda yako ambayo ulikuwa utajirike ni marafiki zako. Halo! Sikiliza. Wale ambao uko karibu nao, wanaokuja kukuangalia asubuhi umelalaje, ni moja ya mchawi wako. Mnapiga makofi, hujajua kabisa. Wale wanaokuja kukutembelea kama marafiki wanakupigia, leo mmekwaje kanisani, ni nini kinaendelea? Huyo ni mmoja wa mchawi, na anaangalia umeamini au hujaamini. Usitoe siri za moyoni mwako. Inuka mwangalie mwenzako, inuka simama, mwambie usitoe siri za moyoni mwako. Ndizo zinazokupiga, zinakupelekea wewe ukose mwelekeo. Ni siri yako ndiyo anayotumia katikati ya moyo wako, hapo ndiko anakokumalizia. Na anajua siku hujalala, anajua siku unapita kwenye majaribu, anajua, kwa sababu ni yeye ndio muhusika, ni sehemu ya kupigwa kwako. Mwangalie mwenzako vizuri, mwambie isije ikawa unanipiga, isije ikawa ni wewe, maana leo nitakusambaratisha. Sema amen. Keti. Wangapi wamenielewa? Yule anayewahi hospitalini ndiye mmoja wa maadui zako. Yule anayekupigia simu haraka haraka, unajua rrr, ndiye mmoja wa nini? Wangapi wamenielewa sasa? Na anakuja kuangalia kama usiku amekukanyaga vizuri sehemu ya tumbo. Na akitaka kuuliza maswali, ngoja nikwambie ili uelewe, maana hujui.
Nikwambie maswali gani anauliza? Anauliza hivi, jana ulilalaje? Nimelala vizuri tu, hamna shida. He, haujakanyagwa hata tumbo. Haujashikwa macho, hata usingizi haujasikia. Wakati usiku hujatetemeka. Yaani anafuatilia vitu vya ndani, maana amezoea vitu vyako. Kuanzia leo tutafunga milango. Biashara nyingi haziendi kwa sababu mmoja wa mshirika wako anayekujua ndiye anatumika kukufunga, ndiye anatumika kuzuia. Safari hii tutafunga milango na moto utakuwa mkubwa sana. Sasa hivi utauza 800,000 na hautamwambia mtu. Utauza 50,000 na hakuna mtu utamwambia. Anakuja kwako mlangoni kwenye duka lako, wewe umeuza ngapi leo? Kwani wewe umeuza ngapi? Anakuambia mimi nimeuza tu 50,000. Na unamwambia na mimi nimeuza laki. Usidhani kwamba makofi yatakuwa ya upande wako. Yaani visu ndio vitakuwa upande wako. Unajua moyo wa mtu umebeba makombora. Moyo wa mtu umebeba miba. Moyo wa mtu umebeba mbigiri. Mtu yeyote, sema mtu yeyote, hakuna anayekubali kupitwa hivi hivi akikuangalia. Lazima achukue hatua. Ni kweli? Ni kweli? Hakuna anayekubali wewe ununue kuku watano wakati yeye ana mmoja. Lazima afanye mbinu. Na kama ni wale wa upande wa pili ni kuipa sumu hiyo kuku nyingine zife. Sio muwe sawa. Urudi nyuma yake. Mwambie mwenzako sio anakuumiza uwe sawa. Sio muwe sawa level moja. Anataka uende nyuma. Mwambie anataka uende nyuma. Sasa sisi tunaye mwanaume. Moja ya vita kubwa tunayoipitia ni marafiki wa karibu. Watu wengi wanastaafu kazi au wanauza mazao, wanapata milioni kama 10, 20, 30 hadi 100, 200. Lakini unashangaa kuna mtu anajua, sijui kama unanielewa. Kuna mtu anajua umeuza na anajua mahali pa kukupata kuliko wewe unavyofikiri. Ulidhani amepatia wapi? Wengine wanapumbazika wanasema ni dawa. Hakuna dawa. Ameingia ndani ya moyo wako